Nitumie dakika chache sana. Kazi ya Injili ni kumulika mahali penye uovu. Kazi ya Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu kwa mtu. Kazi ya Injili ni uwezo uletao wokovu kwa mtu, uletao wokovu. Wokovu ni kupona, wokovu ni mabadiliko, wokovu ni kutoka kwenye namna mbaya kuja kwenye hali na namna nzuri. Wokovu ni mabadiliko, mabadiliko ya kimoyo, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kiufahamu. Wokovu ni mabadiliko. Kwa hiyo kazi ya Injili ni kumulika mahali penye uovu. Kazi ya Injili ni kukuoneshea na hapa sio, na hapa umekosea. Kazi ya Injili ni kukuonesha, maana Injili walizohubiriwa ndugu zetu, baba zetu imani walizozihubiri zilileta matokeo mawili. Ilipohubiriwa Injili, wengine waliokota mawe na kutaka kuwapiga, lakini ilipohubiriwa Injili kuna wengine walisema, tutendeje ndugu zetu, tutendeje? Tutendeje sasa, tutendeje, tufanyeje? Ndio kazi ya Injili. Kazi ya Injili sio naona mwaka wa kung'ara, ni mwaka wa kucheka, ni mwaka wa kushangilia, ni mwaka wa kunywa mafuta, ni mwaka. Mengi ni makelele, mengi ni makelele. Injili lazima ije na matokeo mawili. Injili lazima ije nayo mawili, kwa sababu sisi si bora kuliko baba zetu wa imani. Sisi si bora kwa sababu wao walipoihubiri Injili, wengine waliokota mawe kutaka kuwapiga, wengine waliwasagia meno, lakini pia wengine walisema tutendeje ndugu zetu, tutendeje, tutendeje, tufanyeje sasa, tufanyeje? Ndio kazi ya Injili, kazi ya Injili, kazi ya Injili hiyo, kazi ya Injili, kazi ya Injili sio hii ambayo lazima ije unavyotaka wewe, lazima ije ili ufurahi. Angalia sasa, angalia sasa, angalia, jifunza kitu kimoja. Hao unaosema ndio wanaihubiri Injili, unaowasema ndio wanaihubiri, angalia matokeo yatokanayo na kuhubiri kwao. Angalia matokeo yatokanayo. Angalia sasa wale watu, angalia, angalia. Ndio tunaona ndani yao ndo wanatoka wahuni mle, ndani yao ndo vinatoka vijamaa visela mle, ndani yao ndo vinatoka vijamaa vinadanga mle. Lakini Injili lazima ije na ije imjie mtu achukue uamuzi mmoja. Lazima imjie achukue uamuzi mmoja. La akuchukie uliyehubiri Injili, maana imemchoma moyo, maana imeongea ukweli. Injili, tambua, narudi pale pale, Injili ni kumulika penye uovu, ni kumulika maovu, ni kumulika makosa, ni kumulika makosa, kwamba na hapa bado, na hapa bado, tafuta namna, endelea kuishi kwenye mfumo wa Kristo aliyesema mimi ndo njia na kweli na uzima, ili uendelee kabisa kubadilika zaidi ya hapo ulipo, zaidi ya hapo ulipo. Kwa hiyo Injili lazima ikujie uchukue uamuzi mmoja, la umchukie aliyehubiri, ama la useme nifanyeje sasa, nifanyeje sasa, nichukue maamuzi yepi sahihi sasa. Kwa hiyo ndo Injili. Injili sio maneno ya kufurahisha. Ayayaya. Lazima fly, lazima. Huu ni mwaka wa kucheka, huu ni mwaka wa kufurahi, huu ni mwaka wa kuongeza wake, huu ni mwaka wa kununua gari, huu ni mwaka wa kushangilia, huu ni mwaka na tuhuni. No, hapana, no, no, no. Mengi ni makelele, mengi ni makelele. Injili ni uwezo wa Kristo.
Uletao wokovu, uletao mabadiliko, uletao hali mpya, uletao raha mpya, raha. Kwa injili hiyo ndo injili. Injili ni kumulika mahali penye makosa, mahali penye uovu. Maana kwa akili zako hauwezi, kwa akili zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi kujiongoza, bali injili inatumulika. Kwa hiyo injili lazima imulike. Wengi mnachukia na kukasirika kwa sababu hamuishi kwenye njia ambazo inatakiwa muishi. Yesu anasema mimi ndo njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi, bila kupita kwenye maombi, bila kupita kwenye kujitesa, kujisulubisha, bila kupita kwenye kujinyima baadhi ya shauku zake ambazo ilikuwa ni lazima uwe nazo. Lazima upite kwenye hizo, lazima upite kwenye hizo. Wengi hampendi kwa sababu mnataka muende sawa na ulimwengu endavyo. Wengi hampendi, wengi mnachukia kwa sababu mmeshajua duniani ni penu, mmeshajua duniani ni penu. Kwa hiyo tujua kabisa injili lazima imulike mahali penye uovu, penye makosa. Hiyo ndio injili. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Amen.